Kuna hatua tatu za kuchukua ili uweze kupokea uponyaji. Hatua ya kwanza ni muhimu sana kuweza kuomba toba. Ni muhimu sana kuweza kuomba rehema. Baba, kama tatizo hili limetokana na jambo lolote, kama changamoto ya ndoa, elimu, kazi, biashara, kudumaa kiroho, kudumaa kimaisha. Mpendwa katika Bwana, ngoja nikwambie kitu. Maisha ni kama mti umeupanda, anaitia maji, anaitia mbolea ni mwanadamu, ni juhudi zako Mungu alizokupa. Anayefanya mti uweze kukua ni nani? Mungu. Unaweza kuwa na mbolea, unaweza kuwa na maji, mti usikue. Maisha yako ni vivyo hivyo. Unaweza kutumia dawa za hospitali, unaweza kutumia dawa mbalimbali, lakini usipone. Lakini Mungu anapokugusa, inuka, umemaliza. Jambo la kwanza ambalo Bwana Yesu alifanya siku zote ni kusamehe dhambi. Dhambi inamfanya mtu aendelee kudumaa. Dhambi ni chumvi inayotiwa katika mbegu ambayo imetiwa mbolea.